Wakati wa hamasisho wa ugonjwa wa saratani katika kaunti ya Mombasa, wakazi pia walihamasishwa kuhusu magonjwa mengine kama vile kisukari na pia shinikizo la damu. Wakazi wakihimizwa kuhakikisha kuwa wanafanyiwa vipimo vya mara kwa mara ili kujua jinsi miili yao ilivyo.
Madhumuni ya matembezi haya ni kuhakikisha kila Mkenya na kila mtu anapata ufahamu kuhusu saratani ambayo ni kansa. Pia kuna magonjwa mengine manne ambayo ni kisukari, presha, viungo na moyo. Haya yote tumeyaweka na kuyaita magonjwa ambayo hayaambukizwi ambayo ni non-communicable diseases. Lengo ni watu waweze kufanya vipimo mapema na kuanza matibabu mapema.
Waliozungumza wamesema kuwa ongezeko la ugonjwa wa saratani unasababishwa sana na vyakula ambavyo watu wanakula na pia jinsi ya kuhifadhi vyakula hivyo, wakihimiza umuhimu wa lishe bora haswa iliyo na matunda na mboga pamoja na kunywa maji kwa wingi.
Wengi wetu hapa tuna mafriji. Friji zetu badala ya kutumia chupa ambazo ni za glasi, tunatumia chupa za plastics. Chupa za plastics majority zinaweza kuleta kansa. Wengi wetu siku hizi vyakula vyetu ni vya kufry. Tunakaranga sana. Yale mafuta ya kufry yanatakaniwa yatumike mara mbili tu. Ikibakia tunamwaga, lakini hapa kwa sababu ya uhaba wa kifedha na hali ya kimaisha, yale mafuta yanatumika yakitumika. Kwa hivyo napo pia tunapata nitrates. Hizo ni carcinogenic, zinaleta kansa. Tukiingia mitaani kuna viazi ambavyo vinatumika. Watoto wetu mara nyingi wanatia viazi katika mifuko ya plastics. Unaona wananyonya vile viazi. Plastic inachangia mambo mengi. Si wengi wetu ambao tunapenda kufanya mazoezi. Mazoezi wanasema pia ni katika kinga mojawapo ya hii kansa.
Katika hafla hiyo pia imebainika wazi kuwa kaunti za Pwani ni miongoni mwa kaunti zinazoongoza katika ugonjwa wa saratani, haswa ile ya kina mama ya shingo ya uzazi na matiti zikiongoza. Aidha, wameomba serikali ya kitaifa na za kaunti kuingilia kati ili kupunguza idadi ya wanaougua, kwani mojawapo ya sababu za idadi kubwa ni ukosefu wa maeneo ya kupimiwa na pia hamasisho kwa wakazi wa Pwani.
According to the Kenya National Cancer Registry na GloboCan 2022, the coastal region contributes a significant portion of Kenyans overall who are implicated by cancer burden. Mombasa County has one of the highest cancer incidence rates in the region, with breast and cervical cancer being the most common among women and prostate cancer among men. Alcohol and tobacco use pia inachangia. High rates of alcohol consumption and tobacco use, particularly in urban areas. Mombasa tunaangazia maeneo ya Malindi, Kilifi. Limited access to healthcare. Many residential areas, especially zile ziko rural in our coastal areas, lack access to cancer screening and treatment facilities.
Sisi letu ni kuwaomba viongozi, especially magavana wetu wa pwani kuanzia Mombasa, Lamu, Tana River, ni wakati umefika ya kuwa ni lazima tuanze kuequip hospitali zetu, kwa sababu wazungu wanasema prevention is better than a cure.
Immaculate Karimi, Undugu TV.